Mwanamume alimleta mchumba wake nyumbani, lakini baba yake alimpeleka mchumba ndani ya ukumbi wa mababu. Mchumba alipotoka, alionekana na hofu kubwa. Hakuwa tu alimkemea mwanamume huyo, bali pia alikatiana naye mara moja. Mwanamume huyo alitaka sana kujua nini kilichotokea. Mwanamume huyo alipokuwa mtoto, kila mtu anayeoa kijijini, baba yake aliwapeleka wanawake waliokarika kuolewa ndani ya kijiji ukumbini wa mababu. Siku moja, alikuwa na udadisi sana kuhusu kile baba yake alichokuwa akifanya, kwa hivyo alipanda kwenye dirisha kuangalia. Ingawa hakuweza kuona kitu chochote, alisikia kelele za kushangaza baada ya wanawake kutoka. Kila mmoja wao alihisi uchovu wa kupindukia, lakini baba yake alionekana kufurahi sana. Mwanamume huyo alipokuwa, alileta washumba wengi nyumbani, lakini kila mchumba angekatiana naye baada ya kuingia ukumbini wa mababu. Siku moja, mwanamume huyo aliamua kujaribu tena. Mchumba huyo hakuwa na uhakika nini kilichokuwa kinatokea. Alikuwa anatarajia sana kuolewa na mwanamume huyo. Kama kawaida, mchumba aliitwa ndani ya ukumbi wa mababu na baba. Muda si mrefu, ghafla kulikuja na kilio cha mchumba. Mwanamume huyo alikimbilia ndani ya ukumbi wa mababu mara moja, lakini mchumba wake aliyeuwapenda zamani alionekana kugeuka mara moja. Alimshika mwanamume huyo shingoni na akasisitiza kujitenga naye. Wakati huu, baba pia alitoka nje. Mwanamume huyo aliuliza baba yake siri iliyokuwa ukumbini wa mababu ilikuwa nini, lakini baba alimpiga tu kofi na akamwambia asiwahi kuuliza tena. Wakazi wa kijiji waliona hili walimlaumu mwanamume huyo kwa kutomheshimu baba. Hili lilimfanya mwanamume huyo awe na udadisi zaidi kuhusu yaliyomo ndani. Siku iliyofuata, mwanamume huyo alipoamka alimwona bibi yake na mjomba wakimtembelea. Mwanamume huyo alimweleza bibi yake hadithi nzima. Bibi yake alikuwa amempenda sana tangu utotoni, naye alitaka kujua nini kilichotokea ukumbini wa mababu. Ili kumfafanulia mwanamume huyo, bibi na baba pia waliingia ukumbini wa mababu. Mwanamume huyo alikuwa akingojea kwa wasiwasi nje. Muda si mrefu, mlango ulifunguka, lakini kwa kushangaza, baada ya bibi kutoka, naye alihisi uchovu wa kupindukia na hata mwonekano wake ulikuwa umebadilika.